Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunakuja mbele zako asubuhi hii ya leo. Baba, naomba kwamba tunaposoma hili andiko ambalo limesomwa, acha litue kwenye ardhi iliyo na rutuba. Mwenyezi Mungu, fungua masikio yetu, e mfalme wa ajabu, ili haya tunayoenda kuyasoma na kuyatafakari tuweze kuyahifadhi katika fikra zetu, tuweze kuyahifadhi katika miili yetu, tuweze kutembea nayo pamoja na vizazi vyetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Biblia inazungumzia kuhusu misingi ama msingi. Tuseme msingi. Hiyo ndio shida ya kuhubiriwa na mwalimu, kwa sababu lazima utarudia, utarudia hadi aelewe chenye amesema. Bwana asifiwe. Msingi, tunahubiri ama tunasema mambo kuhusiana na msingi. Msingi unachukua nafasi ya kipekee katika maisha ya ubinadamu. Msingi unachukua nafasi ya kipekee katika maisha ya Ukristo. Msingi unachukua nafasi ya kipekee katika maisha ya ulei. Walei ni wale watu ambao wamejitolea kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Wako ndani ya hekalu la Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumsikiza, namna ambavyo ninyi mumewacha shughuli zenu nyingi, mumeacha biashara zenu nyingi, mumeacha malazi yenu mazuri, mumeacha shughuli zile nyingi mbalimbali, mkaamua kwamba leo muitenge iwe siku ya Mwenyezi Mungu ili mkuje na muweze kusikia tunayoyanena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumetoa mafungu haya ama fungu hili kwenye kitabu cha Mathayo 24, namna ambavyo msomaji amesoma. Therefore whoever hears these sayings of mine and does them, I will like him to a wise man who built his house on the rock. Who built his house on the rock. Ambaye amejenga nyumba yake kwenye mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kujenga nyumba yako kwenye mwamba, kujenga taswira, kujenga shughuli zako zote, kujenga hali yako ya maisha yako yote kwenye mwamba. Inamaanisha nini? Kwamba katika maisha yako wewe kama Mkristo ambaye ulizaliwa, ukabatizwa, ukakiri Yesu kuwa Mwokozi, kwamba maisha yako yote tu umeyaweka chini ya msingi wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba wakati ambapo utajenga nyumba yako kwenye mwamba, nyumba hiyo itakuwa nyumba ambayo itakuwa na ukakamavu, nyumba ambayo itakuwa na msingi thabiti. Ipo na msingi thabiti kwa sababu imejengwa mahala ambapo pametayarishwa vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise God. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wakati ambapo tunayafanya mambo yetu, wakati ambapo tunachukua fikra zetu zote, wakati ambapo tunachukua familia zetu zote, tuziweke chini ya msingi, tuziweke chini ya msingi, foundation. Msingi ambao tumeuanzisha ni msingi wa aina ipi? Msingi ambao tumeuweka katika familia zetu sisi kama Wakristo ni msingi unaompendeza Mwenyezi Mungu, ni msingi ambao una manufaa, ni msingi ambao utatuwezesha kupiga hatua kutoka mahala tuliko hadi mahala kwingine. Foundation takes a very central position in our life. Praise God. Tukiwa katika ibada hii ya tatu, in a very special way, let's reflect on our foundations. Kwamba ni misingi ipi ambayo tumeiweka? Ni misingi ipi ambayo sisi kama Wakristo tumeiweka na Mwenyezi Mungu? Misingi ambayo tumeiweka na Mwenyezi Mungu ni misingi ambayo inaleta uhusiano baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu. Ni misingi ambayo inaleta uhusiano sisi na vizazi vyetu ambavyo tumepewa. Ni misingi ambayo inaleta uhusiano ulio bora, uhusiano mahususi baina yetu na jamaa zetu, baina yetu na majirani wetu, baina yetu na wenzetu ambao tunafanya nao kazi katika vitengo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. It's called foundation. Kila jambo lolote ambalo utalifanya mpendwa, lazima uliweke chini ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Labda mhashamu askofu leo ni askofu kwa sababu amelelewa katika msingi fulani. Alipochipuka kutoka chini, alichipuzwa labda kwenye kanuni ya imani.
Bwana Yesu asifiwe. Na akalelewa katika huo msingi wa imani. Huo msingi wa imani aliyolelewa nao umemfanya leo kuwa namna alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi baadhi yetu tulipelekwa shuleni, wazazi wetu wakiwa wanatuwekeza kwenye msingi fulani. Na mpeleka huyu shuleni ili ya ushini, ili maishani Mungu aweze kumsaidia awe mtu fulani. Labda awe rubani, labda awe mwalimu, labda awe daktari, labda awe wakili, ama afanye ile kazi yoyote. Huu ukawa ni msingi ambao mzazi alikupeleka shuleni. Alipokupeleka shuleni, basi kuna upanzi alifanya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna upanzi fulani ambao Mungu aliuweka ndani yako. Upanzi huo uliowekwa ndani yako umenawiri. Upanzi huo uliopandwa ndani yako kwenye msingi wa Kristo, upanzi huo umenawiri. Upanzi huo umeleta matunda. Upanzi huo umetupiga hatua fulani katika maisha yetu. Upanzi huo umetukidhi kwa namna yoyote. Upanzi huo umetufanya tuwe tofauti sisi na watu wengine ambao labda ni wa dunia, hawamtambui Mwenyezi Mungu, labda hawatambui katika kanuni na imani ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Msingi ambao tumeuweka, msingi ambao tumeuweka leo, msingi ambao tutauweka jana, msingi ambao tuliuweka mwaka jana, utaleta matunda. Tuseme utaleta matunda. Utaleta matunda. Na kuna aina mbili ya matunda. Kuna matunda mabichi na kuna matunda ambayo yameiva. Na kuna hayo matunda mabichi ambayo yameiva na ni chungu. Na kuna matunda ambayo yameiva na ni tamu. Yote ni matunda. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Kwamba mambo ambayo tumeyawekeza kwenye vizazi vyetu, mambo ambayo tumeyawekeza kwenye familia zetu, mambo ambayo tumeyawekeza kwenye biashara zetu, mambo ambayo tumeyawekeza kwenye karakana zote ambazo tumezipitia katika maisha yetu, mwishowe yataweza kuleta matunda. Matunda yatakayokuja ni aidha yawe matunda mazuri ama yawe matunda mabovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Ndio tukasema kwamba msingi wetu wa leo ni msingi ambao tunauzungumzia kuhusu familia zetu. Na tukasema kwamba wakati ambapo tumekuja leo, tukasema kwamba ni Jumapili ya wafalme. Ndio ukaona kwamba walimu walikuwa hapa, sisi tukahudumu na wazazi wao wamekuja ili tudhihirishe msingi fulani katika maisha yao. Uliona hawa watoto wakija hapa wakicheza, hata wakicheza na walimu wao. Mchungaji Herbert, utajisikia namna gani wakati ambapo mtoto wako anakuja kwenye madhabahu na anacheza hadharani peupe peupe, taa zikiaka, wewe ukimuona? Inapendeza ama haipendezi? Inapendeza ama haipendezi? Wazazi ambao walio na watoto ambao wanawasumbua, wanataka kwenda disco, wanataka kwenda parties, wanataka kwenda wapi? Mwalete Kings, Mwalimu Olelo yuko, tutawatayarisha, tuwalete kwenye madhabahu na tuwaite, muone kama wanajua kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah 28:16. Isaiah 28:16. Isaiah 28:16. Therefore thus says the Lord God, behold, I lay in Zion a stone for a foundation, a tried stone, a precious cornerstone, a sure foundation. Whoever believes will not act hastily. Praise God. Biblia inasema vizuri kwamba Mungu ameweka jiwe la msingi. Mungu Mwenyezi ameweka jiwe la msingi. Jiwe hili ambalo Mungu ameliweka la msingi, hili jiwe liwe liking'aa katika maisha yetu. Hili jiwe la msingi ambalo limewekwa liwe liking'aa katika familia zetu. Hili jiwe la msingi ambalo limewekwa na Mwenyezi Mungu liwe liking'aa katika sehemu zetu mbalimbali ambazo tunahudumu kazi. Hili jiwe la msingi liking'aa, hatutakuwa na utofauti wowote. Hili jiwe la msingi liking'aa, hatutakuwa na uhasama baina ya wazazi na watoto wao. Hili jiwe la msingi liking'aa, hatutakuwa hata na uhasama ndani hata ya kanisa. Bwana asifiwe. Mnajua kwamba ndani ya makanisa watu huzozana? Mnajua kwamba ndani ya makanisa watu huzozana? Kuna kuzozana. Sema huyu mimi siwezi kusalimia huyu. Hatuwezi salimiana. Tutakutania huko. Tutakutana juu, tutakutana mbinguni. Hapa kanisani hamwezi salimiana, alafu mtakutana mbinguni msalimiane. Tulikumbuke jiwe la msingi la upendo katika familia zetu ambalo liliwekwa na Mwenyezi Mungu. Katika ibada hii siku ya leo, tuombe Mungu kwamba atusaidie kufikiria katika jiwe la msingi ambalo liliwekezwa katika maisha yetu. Tuweze kukumbuka kwamba jiwe la msingi ambalo limeliwekwa ndani ya familia zetu, hili jiwe la msingi lilete upendo. Hili jiwe la msingi lilete uwiano. Hili jiwe la msingi ambalo liliwekwa lilete mashauriano mazuri katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo tunayafanya sisi kama wazazi, sisi kama watu ambao labda wako na familia na Mwenyezi Mungu ametusaidia ama ametujalia watoto, jiwe la msingi ambalo tunaliweka katika maisha ya hawa watoto, hili jiwe litaleta matatizo baadaye. Tukiweka jiwe mbovu, jiwe ambalo ni hafifu, tukiweka jiwe ambalo halina nguvu, hili jiwe litaweza kuleta matatizo baadaye. Ndo utasikia kwamba watu wamepatwa na makosa ya deformation of character kwa sababu alilelewa namna hivyo. Wakati mama alikuwa akiishi naye kwa nyumba, akikosa kidogo anamwambia wewe mjinga, unakaa kama kikombe wewe. Mtoto huyo amekuzwa katika mazingira ya matusi. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa mtu mkubwa akibalehe kule nje, yeye anaona lile jiwe la msingi ambalo aliliwekewa na wazazi wake. Mama alikuwa ananitusi kikombe, kwa hivyo pia anakutusi kikombe. Mama alikuwa ananitusi ng'ombe, pia anakutusi ng'ombe. Mama alikuwa ananitusi mbwa, pia anakutusi. Na hajui kwamba siku hizi ukitusi mtu mbwa, basi unachukuliwa hatua. Jiwe ambalo liliwekwa la msingi mwanzo limekuwa jiwe hafifu, halijakuwa jiwe lililokuwa na uzito wa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jiwe ambalo tunaliweka leo katika familia zetu, jiwe ambalo tunaliweka la msingi katika maisha ya watoto wetu, liwe jiwe ambalo litapendeza. Mzazi umetoka ukaenda labda kwenye duka la jumla ukanunua runinga, ukaleta runinga kwa nyumba, kisha ukatamka maneno, ukaambia mtoto, mami, unajua hii TV ni yako na usikubali mtu kuchezea, this is yours. Yeye ameishi akijua kwamba hiyo runinga ni yake. Yeye ndiye anashika kitanza mbali, yani remote control. Yeye ndiye anakuambia leo tutaona Citizen, leo nataka nione KTN, kwa sababu uliweka jiwe la msingi. Wakati ulileta ulimwambia ni ya nani? Bwana asifiwe. Tuweke jiwe la msingi nzuri katika familia zetu. Tuweke jiwe la msingi nzuri kwa watoto wetu. Ulienda ukanunua kiti kizuri kwa nyumba, ukaleta, ukasema, babu, hivi viti nimeleta, hiki ni chako, wewe utakuwa unakalia huku karibu na mimi, kwa sababu kiti cha wazee kinakuwa pande ya chumba cha kulala chini huku kwa bedroom. Sasa ukamwambia hiki ni chako, siku wageni watakuja viti viwe vichache. Alafu mwambie karibu, karibu Pastor Oscar, karibu kalia pande hii. Halafu sasa huyu mtoto ambaye ulimuita babu aingie, apate Pastor Oscar amekalia kwa kiti chake. Kutaendaje? Kwa sababu ni wewe ndiye ulipanda hilo jiwe, wewe ndiye uliweka hilo jiwe la msingi. Ulimwambia hiki kiti ni chako. Haukuwahi mwambia kwamba kuna siku wageni watakuja hapa kwa nyumba na labda hivi viti vitajazana, tutahitaji kukitumia. Jiwe la msingi ambalo uliliweka. Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada hii tunaomba kwamba Mungu aweze kutusaidia tuondoe yale majiwe mabaya ya misingi ambayo tumeliweka. Yale majiwe mabaya ambayo tuliyaweka katika familia yetu yaweze kung'olewa, yatupe nafasi nzuri katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuhusu jiwe la msingi. Jambo kuu Wakristo mkitoka katika kanisa hili leo mkirudi nyumbani, tuangalie katika msingi ambao tuliuweka kwenye familia zetu ni msingi wa aina gani? 1 Corinthians 3:11-15. 1 Corinthians 3, 1 Corinthians 3:11. For no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is Jesus Christ. Praise God. Hakuna msingi wowote ambao unaweza wekwa kando na msingi uliowekwa jadi, kando na msingi uliowekwa awali, ambao ni msingi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Umemzaa mtoto, ulimuintroduce kwa nini? Wakati mama uliomba, ukaenda kanisani, ukaomba machozi, ukalia, ukasema Mungu nipe familia, Mungu nipe mtoto, nisaidie mtoto. Huyu mtoto utakaponipa Mungu, nitamuweka katika hekalu, nitakupa kama zawadi. Uliweka nadhiri, uliweka hizo ahadi. Mungu akakukumbuka, akakujalia, akakupa mtoto. Alipokupa huyo mtoto, ulimuintroduce kwa nani mara ya kwanza? Ulimtambulisha kwa nani? Shosho alipiga simu akasema, unajua ndio mara ya kwanza wewe umejifungua, leta huyo mtoto nyumbani tuombee sisi kwanza, tutakazi. Sisi ndio sisi. Kwa hivyo leta kwanza sisi tumshughulikie, ukimaliza sasa belekea Mhashamu Maenda amweke wakfu, amweke mkono. Ni msingi upi ambao ulimweka mara ya kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Ulimpeleka huyo mtoto akafungwa vitu, kiuno, akaambiwa hii ni ya kukinga sijui nini, hii ni ya kukinga hii, ukamfunga hata kwa mikono yake viganja vya vidole. Hii nitakusaidia uchawi, hutatupiwa vitu, hutafanywa namna hivi. Huo ndo msingi ambao uliuweka. Msingi huo uliouweka hivyo hivyo, ukasahau msingi ambao tumeusoma, ambao ni Yesu Kristo. Ndo utakaofuata hicho kizazi, ndo utakaomfuata huyo mtoto, ndo utatembea naye, unless urudi chini na uangalie mahala ambapo ulipoteza mwelekeo. Bwana asifiwe. Leo hii katika madhabahu haya tukiwa tunajifunza hili neno la Mungu, tunaomba kwamba Mungu atusaidie kuondoa misingi ambayo iliwekwa na babu zetu. Mungu atusaidie kuondoa misingi ambayo iliwekwa na wazazi wetu pasipo sisi kujua. Mungu atusaidie kuondoa misingi ambayo iliwekwa na mashangazi zetu na shosho zetu bila sisi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa pande hii hawajasikia chenye nimesema. Nasema kwamba Mungu atusaidie tuondoe misingi ambayo iliwekwa na mababu zetu pasipo sisi kujua. Misingi iliyowekwa na shangazi zetu pasipo sisi kujua. Ulizaliwa ukaitwa babu, na wakati ambapo umekuwa unafanya vitu ambavyo labda si vya kawaida. Yaani wewe unaweza amua tu, mtoto hata anakuja anapata thermos, mami ameleta kwa meza, anataka kumpa mzee chai na anagonga teke pap. Na upo na mama anasema aka kalifata babu yake. Aka katakuwa noma. Bwana Yesu asifiwe. Unaona anapiga thermos na unasema yeye alifuata shosho. Hata huyo mtoto yake ako na hasira. Hii hasira hii ni ya shangazi tu. Achana na hiyo, ni hasira ya shangazi. Atakuja kupasua runinga ambayo ulinunua. Atakuja kupasua gari ambalo umeinunua. Atakuja kuchoma shule ambayo umempeleka. Utaitwa uambiwe sasa wewe nunua basi ya shule. Alichoma hii basi tulinunua milioni 12. Sasa lete milioni 12 tununue basi. Ama tumpeleke mahakamani. Unaenda kuuza kipande cha shamba, hakitoshi. Unaenda kuchukua mikopo, haitoshi. Unakimbia kwa majirani, haitoshi. Kwa sababu ya msingi ambao uliweka mwanzo, ukasema huyu alifata shangazi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alifata babu. Unajua huyu mtoto huanga chezi, akishika panga usiposonga mbali amekumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ni mamindi anasema ati unajua baba boy huyu tu alifata babu yake. Unajua hata baba hakuwa anacheza. Alikuwa anashika panga, mamia asipotoroka, hata alimkata siku nyingine hapa mguu, akamkata hapa. Kwa hivyo unamtahadharisha. Wakati unamtahadharisha, huyu mtoto anakuwa akijua hivyo. Si hata mamia anajua mimi ni mafia, mimi ni hatari. Nikishika upanga wasipojiokoa basi.
Hakuna amani. Kaliki. Praise God. Bwana asifiwe kanisa. Msingi ambao umeuweka katika familia. Tembea katika sehemu yetu ya nchi ya Kenya. Kuna wakati ambapo nilipata nafasi kuzuru a prison moja hapa. Utapata kwamba ndani ya hizi jela watu wengi walio kwenye jela ni watu ambao wana miaka 30 kurudi chini. Bwana Yesu asifiwe. 30 years and below. Ukimuuliza ni nini ulifanya, ukipata nafasi ya kuzungumza naye kumuuliza kulikuwaje, ni nini ulifanya? Hatunajua tu nilikuwa natembea nikakutana na jamaa kwa njia nikamuwai. Alilelewa kwa huo msingi. Alilelewa kwa huo msingi. Labda alikosa maadili fulani. Hatimaye mimi nilikuwa tu natembea kwa vichwara chwara nikakutana na jamaa ana punch. Yaani hajui kuweka, si nikamwekea Buda. Bwana asifiwe. Na ukimuuliza haya mambo ya kuwekeana ruabe, kuwekeana punch, kuwekeana ashara, kuwekeana tenga, yalitoka wapi? Ukifuata historia anakuambia unajua hizi ni vitu za damu. Babu alikuwa hatari. Yaani alikuwa tu padlock, unajua kufuli. Ikimuona yenyewe inaruka inatoka. Hatari sana. International stealer amequalify. Hata uweke gani ile kali gani, akifika hajaguza, akifika hivi padlock inaruka yenyewe inatoka. Ina surrender. Bwana Yesu asifiwe. Today in this service, ladies and gentlemen, as we pray, tuombe Mungu kwamba atusaidie tutoe misingi mibaya ambayo imepenyeza ndani ya familia zetu. Tuombe kwamba Mwenyezi Mungu atusaidie misingi ambayo tuliweka iweze kutolewa ndani ya familia zetu. Tubaki watu walio shwari. Tubaki watu ambao wamesimama wanamtegemea Mwenyezi Mungu na wanatembea ndani ya neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwalea watoto wetu kwa misingi ya namna hiyo, tukiwalea watoto wetu kwa msingi ambao unampendeza Mwenyezi Mungu, bila shaka tutakuwa na mwelekeo mzuri ambao tunaelekea. Verse 12. Now if anyone builds on this foundation with gold, silver, precious stones, wood, hay, and straw, each one's work will become clear, for the day will declare it, because it will be revealed by fire, and the fire will test each one's work of what sort it is. Bwana Yesu asifiwe. Praise God, church. Each one's work will become clear, for the day will declare it. Kazi ambayo wewe umeifanya katika familia yako, ipo siku hiyo kazi itaonekana wazi. Itaonekana wazi hadharani mchana. Bwana asifiwe. Wapendwa, wanasema kwamba kazi ambayo uliifanya kama mzazi, ipo siku itaonekana hadharani peupe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaitwa kuja graduation, inafanywa usiku ama mchana? Unaita watu ama hauiti? Wanasherekea kwa sababu umefanya kazi nzuri. Wakati ambapo watakuita kijana wako amegongwa mawe, ameuliwa kwa barabara, si utapata watu wako kule wanamtazama? Sema huyu ndio kijana wa mama kanisa yule. Na hatukujua kwamba anaweza kuwa na mtoto kama huyu. Huyu ndio mtoto wa fulani fulani. Huyu ndio mtoto wa Mwashamu Maende. Huyu ndio Jemo. Sema huyu ndio Jemo. Huyu ndio Jemo. Kwa sababu labda hatukufanya kazi nzuri ya malezi. Wakati ambapo tumeamka tukija kanisani, tukitoka nyumbani, tumekuja na familia zetu, watoto wetu wote wapo hapa, wapo nyumbani. Wanafanya nini nyumbani? Wanazurura tu wakitafuta corona. Bwana asifiwe. Tumewaweka kwa misingi ipi? Wakati atapata corona unaambiwa peleka Mbagathi, peleka ICU. Admission fee tunataka 12,000, tunataka 20,000, tunataka 30,000. Ulipanda huo msingi, uliamua kumwacha, si ni wako, kwani ni wa nani? Na usipokuja naye nani atakuadhibu? Your choice. Wewe uliamua namna hivyo, umeamua kupanda huo msingi. Umeamua kupanda huo msingi. Ukitoka unamwambia babu, na hii baridi, Hii baridi ni mbaya kwa mtoto. Okay, sawa, acha tu. Lala lala, utatayarishiwa chai. Na unakuja kanisani na una huyo mtoto anaishi akijua kwamba maisha yake ni kunywa chai. Bwana asifiwe. Na akiamka, kitu cha kwanza hata kabla hajaosha uso, anaenda kutingiza thermos aone kama iko sawa ama iko mbaya. Bwana asifiwe kanisa. Leo katika ibada hii tuombe kwamba Mungu atusaidie tuweze kuweka misingi ambayo watoto wetu wataweza kutambua na kumtii na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Kwamba wataacha mambo yote haya ambayo yanapita na waamue kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Wataingia ndani ya dhehebu la Mwenyezi Mungu. Watatembea ndani ya uvuli wa kanisa. Watamsikiza mchungaji wao wakisema vijana tukutane kanisani. Sema unajua kuna mambo kidogo tunashughulikia rev. Kuna mambo kidogo tuna, unajua sasa hiyo kama ni rev rev atakuuliza maswali mengi. So what you do, you text. Unajua text story mingi. My apologies, I'll not make it. Sasa wewe utajibishana na message. It has already said clear, apologies, I'll not make it. I have emergency. The only thing you can reply, it's okay. Bwana asifiwe. Huo ndio msingi ambao tumeamua kuweka. Walei ndani ya kanisa, wakati ambapo tumekuja ndani ya kanisa, watoto wetu nao tutembee nao, familia zetu nazo tutembee nazo. Tuwakuze hawa watoto ndani ya imani, tuwakuze hawa watoto kwenye msingi wa kanisa. Juzi nilikuwa naangalia clip kwenye simu yangu ya Kitanzania hapa. Baba na mtoto, na ameenda kitandani sasa kulala. Na mtoto akamuuliza, "Dadi, hauombi sala ya dua? Hauombi sala ya kwenda kupumzika? Hauombi sala tunapoenda kulala?" Na dada anasema, mimi nimeomba. Na mtoto anamuuliza, sijasikia ukiomba? Akamwambia, nimeomba kimoyomoyo. Na wakalala, imeisha, story imeisha. Na mtoto naye kuamka asubuhi, akaamka tu, kaenda kuosha uso. Baba akamuita akamwambia, na wewe hauamkui watu? You are not greeting the elders. Na mtoto akamwambia, si nimekuamkua. Umeniamkua saa ngapi sijakusikia? Si nimekuamkua kimoyomoyo. Kwa sababu huo ndo msingi ambao tumeuweka. Na yeye ameona kwamba oh, kuna kuzungumza kimoyomoyo. Basi tutazungumza kwa hii nyumba kimoyomoyo. Bwana asifiwe. Haya mambo yanaenda mpaka hata yanaleta makwaso ndani ya familia zetu. Baba anaweza amua tu kwamba tutaongea kimoyomoyo wiki nzima hapa. Kimoyomoyo. Yaani akitaka sabuni haulizi, anaenda anashika sponge, kile kisugulio. Sasa mamia akiona ameshika kisugulio hakuna sabuni, anajua huyo anataka sabuni. Anatafuta sabuni haraka haraka, anakuja anaweka hapa. Tunazungumza kimoyomoyo. Bwana asifiwe. Tusifikie mahala pa kuzungumza kimoyomoyo. Leo hii ndani ya kanisa tunapokuja mbele za Mwenyezi Mungu, tuombe kwamba Mungu atuondolee misingi ya kuzungumza kimoyomoyo. Tupeane mioyo yetu ndani ya Mwenyezi Mungu, aweze kuchukua nafasi ya kipekee, aweze kuzungumza nasi, aweze kutuambia ni lipi ambalo tutalifanya, aweze kutuelekeza katika njia ambazo tutazifuata. Bwana Yesu asifiwe. Deuteronomy chapter 6 verse 4. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Next verse. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Next verse. And this word which I command you today shall be in your heart. And next verse 7, yes. You shall teach them diligently to your children. You shall teach them diligently to your children, and shall talk of them. When you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. Bwana asifiwe kanisa. Maneno haya ambayo tumejifunza leo kwamba nasi twende tukawafunze watoto wetu. Haya ambayo tumeyapata hapa leo yasiwe tu ya kubakia hapa Deliverance. Tutembee nayo kwenye familia zetu. Tutembee nayo katika shughuli zetu, tuyaeneze katika mahala petu pa kazi, katika maisha yetu tunapoishi.
Unajua, unaweza kuwa mahala unafanya kazi, umeajiriwa na wenzako, na kuna utofauti tu fulani, labda kuna kajiwe tu kabaya ambako kamewekwa kamsingi na kametoka nje kidogo. Tunakaa chini tunazungumza kama familia, kwa sababu mahala ambapo familia ipo na wapo watu zaidi ya mmoja, basi kuna mafarakano yatatokezea. La ziada la muhimu ni vipi ambavyo tunashughulikia mambo ambayo yanachipuza katika familia zetu. Ni yapi ambayo yanatokea katika maisha yetu ambayo tunawaishi katika Ukristo? Ni vipi ambavyo tunashughulikia changamoto ambazo tunazipitia katika kanisa? Niliona mchungaji akizawadi hapa watu walei wa Kristo ndani ya hili kanisa. Kuna labda yule ambaye hajazawadiwa. Mchungaji, usiwe umeweka msingi mbaya, na najua ni msingi mzuri. Kuna yule labda atatoka hapa aseme okay, kuna ubaguzi, kuna ubaguzi, kuna ubaguzi. Yaani kuna wenye wanapewa tu na kuna wenye hakuna kitu. Kuna ubaguzi, kuna ubaguzi. Lakini haujafanya. Walikuwa wanatuza waliofanya nini? Fanya. Kwa hivyo inakuwa changamoto kwetu kwamba wakati ambapo tumeambiwa tulifanye jambo kama familia ya Deliverance, tunatembea sisi wote pamoja pasipo kubaki nje. Kwa nini tunatembea pamoja? Kwamba tunapotembea pamoja hatutakuwa na mtu yeyote ambaye atakuja kunungunika, hata achwa nyuma, hata haja kusema nimetengwa, sijafanyiwa hili, sijafanyiwa lile, sijafanyiwa lile lingine, lile lingine sikushughulikiwa. Wewe ulishughulikia ilivyopaswa ufanye. Bwana asifiwe kanisa. Jiwe la msingi, foundation gani ambayo umeweka na kanisa? Ni msingi upi ambao umeweka na mchungaji wako? Ni msingi upi ambao umeweka na walei wako? Ni msingi upi ambao umeuweka katika utendakazi wako? Ni msingi upi ambao umeweka katika mahala pako pa kazi? Jambo la muhimu sana. Proverbs 22:6. As I draw to the conclusion, train up a child in a way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Mtayarishe mtoto, muunde, mfinyange namna ambavyo ungependa awe. Kama ni mbaya, mbaya. Usiishi tu ukisema shangazi, babu, auntie, iko nini? Tufanye aje? Wakati mwingine inabidi pia wewe unakuwa mkakamafu. Unasema leo umesema tule hapa pisa, lakini sioni hiyo dalili. Leo naona tunakula kideri na ni order na imeisha. Learn how to give out orders. Wacha kumlea huyu jamaa akisema leo ni Citizen na unasema yes auntie. Weka. Be a principal man. Be a principal lady. Bwana Yesu asifiwe. Train your children. Mtoto kama amekosa, umeitwa shuleni amekosa, kubali makosa. Mwambie mwalimu amekosa, tumpe adhabu gani? Afagie haya madarasa yote siku nzima. Amekosa, tufanye namna gani? Pee viboko mbili. Chapa mtu viboko mbili atakufa. Ajue kwamba amefanya kosa. Lakini sasa umeitwa mtoto amekosa shuleni. Kwanza sisi walimu huwa tunapitia kwa mambo magumu. Mtoto amekosa, mtoto amefail exams, hajafikisha standard, hajafikisha pass mark kwa sababu ya mchezo wake. Walimu tupo, tuna vitabu, tuna madaftari, tuna kila kitu. Ameleta mchezo akaanguka mtihani mwenyewe tu kwa hiari. Umemlipia karo, tukakuita tushauriane. Sasa mzazi, huyu mtoto hajafanya vizuri, tufanye namna gani? Hauoni makosa ya kwake. Wewe unasema tu mwalimu, unajua sasa wacha tu aende achezee class 8. Wacha aende achezee. As if in class 8 we have playground. Bwana asifiwe. Kama ni msichana, you are defending that child. Ati na mwalimu sione huyu mtoto amejaa. Huyu amejaa, acha aende achezee amalize aende mwalimu. Oh, anaona kumbe nimejaa. Si hata baba amesema nimejaa. Na wakasema niende nichezee class 8. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata ufunze kutokea lini hadi lini, yeye amejua tu amepelekwa kwa uwanja na anaenda kucheza mpira sawa sawa. Amepelekwa kwa uwanja, anaenda kufanya mambo yake mle darasani. Watoto wa wazazi na Wakristo kwa ujumla, tujifunze namna ya kuwa train watoto wetu. Kama ni kosa, tukubali ni kosa.
Bwana asifiwe. Kuna mahala nilikuwa nafunza wakati mwingine, miaka mingine. Mwanafunzi akamwambia mwalimu, wakakuwa na kutoelewana kidogo tu. Na ni mwanafunzi wa darasa la 3. Akamwambia mwalimu, "Teacher, wewe ni matanye." Huyo ni mwanafunzi wa darasa la 3 anamwambia mwalimu yeye ni matanye. Sasa mwalimu akakasirika akampeleka kwa head teacher. Sasa head teacher akasema nenda ulete mzazi tuongee haya maneno. Sasa mzazi akikuja anasema mwalimu huyu aliambia mwalimu yeye ni matanye. Hivyo ndio shangazi yake alikuanga. Hivyo. Hivyo. Sasa tutafanyaje? Elewa tu. Mwalimu elewa, so wewe ni mtu mkubwa, you are a grown up sir. Umeambiwa you are a grown up. You need to think like a grown up, meaning there is forgiveness. 77 times 7. Bwana asifiwe. Tutaforgive mpaka lini? Kwa mambo tu rahisi ambayo tunafaa tusemezane na tuyamalize na tuendelee kutembea katika hali nzuri. Nikimalizia leo, wa Kristo, tunapotawanyika kutoka katika hekalu hili, tuende na neno la msingi. Tutembee ndani ya msingi. Tuweke familia zetu ndani ya msingi. Watoto wetu tuwakuze kwenye misingi. Praise God. Mtoto asikuambie tu kwamba yeye ati daddy, unajua usiponitumia pocket money ni kubaya. Sasa watoto wataanza kutupigia simu wazazi waseme usiponitumia pocket money naona hii pesa kidogo yenye nimebaki nayo na natumanisha mtu aniletee petroli. Sasa ukisikia mtoto anatumanisha petroli juu anataka pocket money ya 2000 na anakupea order dhao mbili mzee. Ati buda dhao mbili zitanipush 2 weeks, dhao mbili. Na amekupea condition, if you don't send 2000 then I'm sending someone to get me a petrol. So badala ya kupeana 2000 na uende ulipe milioni kadhaa, si afadhali utume 2000 story ishe? Kwa sababu hatujaweka misingi. Hatujaambia hawa watoto kwamba maisha yapo namna hivi. Unafanya mjengo, siku nyingine amka tu na mtoto wamefunga wako midterm. Kijana mwambie twende bana, twende, let's go. Pee kijiko, koroga. Mwambie wewe ni mwanaume, sisi ndio tuna hustle hivi. Sukuma. Mwambie pandisha juu kwa gorofa huko. Huyo mtoto atajua namna ambavyo maisha yapo. Bwana asifiwe. Praise God church. Mami unaenda kuhustle. Siku nyingine toka tu na huyu mtoto mwende naye salon. Una salon, toka naye uende. Aone venye unakaa kuanzia asubuhi bila customer, bila kunywa maji. Na county council wanakufukuza. Unashinda ukijificha ficha ukifunga duka every now and then. Ajue, hey mami, kumbe maisha ni hivi. Ni kukimbizana tu na municipal council. Ajue maisha ni magumu. Let's train our children. Tuwahusishe kwa mambo yetu ambayo tunafanya. Tukiwahusisha watoto wetu kwa mambo ambayo tunayafanya, basi bila shaka watajua kwamba hali ni tofauti ya maisha. Bwana asifiwe. Tunapomalizia pale wapendwa, tutembee ndani ya Kristo. Tukirudi nyumbani, watoto wetu tuwaweke kwenye msingi ambao utakuwa wa manufaa na utaweza kuwasaidia, kama si leo ni kesho, kama si kesho ni kesho kutwa, kama si kesho kutwa ni mtondo, kama si mtondo ni mtondogo. Na Bwana awabariki.